Dawa ndio napata period, lakini jana nikiwa hapa hapa nabii alisema kuna mtu anakatwa tumbo kama vile kuna visu vinapita tumboni. Nilikuwa nakatwa kiasi kwamba nilikuwa nashindwa kuvumilia. Namshukuru Mungu, nilivyofika nyumbani nilijikuta nimeingia period bila kutegemea, na nilikuwa lazima nimeze dawa.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na changamoto nyingi, lakini Mungu amenitendea, ila kwa leo nitashuhudia moja. Katika kupokea karatasi nyeupe hapa zilizoombewa katika mahitaji mwaka jana, nahisi ni mwezi wa 10 mwishoni kama sikosei, na kupita kwenye bonde la chumvi ya moto pale mlangoni.
Ndio.
Ni hitaji langu namba 4, Mungu ameenda kunitendea, ambalo lilikuwa ni changamoto ya ujenzi wa nyumba. Ghafla mwezi wa 11 nilipokea muujiza wa kuanza ujenzi wa nyumba pasipo kutegemea kabisa. Maana kijijini kwetu mimi nilikuwa nimekuwa gumzo, jinsi ambavyo nilikuwa na nyumba ambayo haieleweki kabisa wala haifai kuishi mwanadamu. Lakini Mungu ameenda kunitendea muujiza. Nimeanza ujenzi wa nyumba mwezi wa 11 mwaka jana na sasa ninaendelea. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu, shujaa wa msalaba.
Yesu makofi.